Ola, kuingia katika raha ya Bwana ndio somo ambalo nimeenda nalo katika sehemu kadhaa zilizotangulia, na leo hii naenda kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. No, nianzie mstari wa 5. Anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Nielezee kidogo hapo alipomalizia anaposema Mungu huwapinga wenye kiburi. Wenye kiburi hapa manake the proud. God resists the proud. Kinyume cha pride ni unyenyekevu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye sio mnyenyekevu, na unyenyekevu manake ni utegemezi, ni kumtegemea Mungu. Humility is dependence on God. Ndio unyenyekevu tu. Unyenyekevu sio kutembea ukiwa na au kuvaa nguo fulani au kuongea kwa sauti ya upole kama ninavyoongeaga mimi. Hamna, mtu anaweza akawa na roho ya nyoka na akaongea kwa sauti ya upole na akatembea na akaambatana na kundi la watu ambao wao wanajiita wapendwa kabisa, vizuri kabisa. Sio hiyo. Unyenyekevu ni dependence on God. Yaani ni wakati wote wewe unamtegemea, unategemea kutoka kwa Mungu maagizo, maelekezo, mashauri, mashauriano, mazungumzo. Mungu hatimaye ndio mwisho na ndio mwanzo wa mambo yote ya maisha yako. Haya, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yenu. Sana sana. Yaani hata wewe ambaye huamini, muamini Mungu, Mungu anajishughulisha kweli kweli na mambo yako. Pumzi hiyo unayoivuta huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote, huwezi kuipata kwa shetani. Huwezi. Niongelee hiyo pumzi tu. Lakini pia Mungu anawanyeshesha mvua wema na waovu. Maji unayapata, chakula unapata, ukipanda huko ardhi inakutolea chakula, ni Mungu huyo. Kwa hiyo usijali sana mtu anapokuambia hamwamini Mungu, ni hajui tu. Hamjui Mungu. Akimjua atamwamini. Akimjua, yani Mungu angetaka kufanya advertise, tuna ni neno la mtaani. Akitaka kufanya advertisement, akitaka kufanya advertise akakunyima pumzi kwa dakika 2 tu. Yaani pumzi kakatika dakika hizi 2 ili uwe mzima. Baada ya hapo utajua kwamba hasi hii, this is the finger of God, kwa maana hakuna anayeweza kutatua hilo tatizo lako la kukosa pumzi kwa dakika 2 au dakika 5. Dakika 5 tu akitaka kufanya hiyo advertise, lakini hafanyi. Yeye ni mwema tu, anatarajia kwa methodology yake aliyoitumia ya unyenyekevu ya neno, wewe utamwamini. Utamwamini na kumkubali. Kwa hiyo hapa anachoongelea anasema unyenyekevu, jinyenyekesheni chini ya mkono hodari wa Mungu, naye atawakweza kwa wakati wake. Mtu asiyejinyenyekesha, maana yake kuna sehemu nyingine anapata resources, yani kuna utegemezi, anategemea mahali pengine, anategemea mtu mwingine ndio ambaye atakayemsaidia, anategemea vitu vingine kutatua matatizo yake. Kwa hiyo ukishakuwa namna hiyo, ukishaletewa tatizo wewe kuna kichwa kinaanza kufanya kazi kutegemea watu wengine, utachanganyikiwa, utakuwa prideful, utakuwa proud, na Mungu ndiye atakaye kupinga. Unaweza ukawa una huduma, kwa wale wanaofanya huduma hii ya kuhubiri Injili ya ufalme, ukafika mahali Mungu amekufikisha mahali ukaanza kuona kana kwamba wewe ndio unafanyiza yale mambo yanayotokea kwenye huduma yako yatokee. Atakaye kupinga sio shetani, Mungu anampinga mwenye kiburi. Lakini tupate nafasi ya kuelezea kwa upana zaidi kiburi maana yake nini. Kiburi sio tu kujitutumua, kujiinua, kujionyesha kwamba uko juu. Pia kiburi ni kujishusha kuliko vile Mungu anavyotaka ujishushe. Kujikana, kujitweza, kujidunisha. Oh, mimi siwezi, sijasoma, sistahili, sistahili kabisa. Kuna neno moja tunalitumiaga tunapo ngoja niseme huo msemo. Yaani kujionyesha kwamba wewe ni duni kabisa. Hiyo nayo ni kiburi. Ukiambiwa omba unasema mimi siwezi, kwa nini mimi nawezaje mimi kuomba? Si yuko pale Chemo yule. Yule Chemo si anafundishaga yule. Yaani mimi niombe wakati Chemo yupo, akinisikia itakuwaje? Atanionaje yani? Ombea mtu fulani, yani nimuombe mtu fulani itakuwaje kama hatapona? Unajua maana yake unajirifaa kwenye resources ulizonazo wewe, unajitazama wewe, unataka ule utukufu. Ikitokea yale uliyoyaomba yakatokea, si utajitutumua? Ni kiburi nacho hicho, kwamba mambo hayaendi isipokuwa kupitia mimi tu. Hicho nacho ni kiburi, kwamba vita haitapigwa hapa ikashindwa isipokuwa mimi tu. Unaweza kukuta wapendwa wanajisifia kwamba wao wanaomba vizuri zaidi ya wengine. Akamwambia mimi nilivyoenda kumwombea yule mara moja tu, nimeweka mkono akaanguka. Kiburi hicho. Kinachotakiwa ni unyenyekevu, kwa sababu vyote tunavyofanya, kwa kuwa sisi ni wa kwake Kristo, vyote tunavyofanya ni lazima vimrejelee yeye Kristo. Kwa hapa anasema tumkabidhi, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Fadhaa zenu zote mtwikeni yeye. Una fadhaa gani wewe? Yani kazi kubwa unayotakiwa kuifanya ni kumtwika yeye fadhaa zako. Kumwambia Bwana wewe ndio haya mambo unayaweza, mimi siyawezi. Siwezi haya mambo. Mimi katika mambo madogo sana siku hizi nimejifunza kwamba mimi siyawezi hayo mambo. Baba, nakutwika wewe na hili. Juzi juzi hapa nilikuwa sio juzi juzi, juzi, the day before yesterday, nilikuwa nimekaa mahali sasa nikawa nafungua fungua kwenye mkoba wangu. Baada ya kufungua fungua nikauacha ule mkoba mahali kama vile nimeusahau. Baadaye nikaja kurudi nikaukuta umefunguka funguka. Nikahisi kwamba inawezekana kuna mtu kafungua mkoba ameiba vitu. Nikasema ngoja niangalie vitu vyote viko. Kaangalia hela ipo, ilikuwa 2000 tu kwenye mkoba. Kadi zipo, isipokuwa kadi moja. Leseni haipo. Yaani tokea hapo nikaanza kufikiria sasa itakuwaje? Hii leseni imepotea hii, wameniibia. Lakini nikakumbuka, nikapata maarifa, nikasema mimi siwezi kuembark into that route of thought. Siwezi kuiruhusu hiyo train ya mawazo iingie initawale. Na kukabidhi wewe Bwana. Mimi sijui kama iko solution ya hili tatizo, wewe nisaidie, wewe ndio unajua. Nini? Kadi tu hiyo, kadi ya nani, ya leseni. Kwa hiyo nimetoka huko nikarudi nyumbani nikatafuta, nikafikiri, nikaa najua tu haiwezekani wakawa wameiba leseni tu. Lazima itakuwa sehemu fulani nimeisahau, au mtoto alifungua wallet akaitoa ile kadi. Nikaja nyumbani nikapekua mahali pote na kutazama, hakuna. Nikakabidhi kwa Mungu, nikasema kama imepotea basi nitafanya utaratibu wa kuitafuta na Mungu atanisaidia. Lakini nikiwa nimekaa nikafikiri, nikasema, nikafikiri hebu niende kwenye gari kule. Kuna wakati nilikuwa naziweka tu leseni kule kwenye gari na kadi zangu, maana kuna wakati nilipoteza kadi zote, zote kabisa zilipotea. Nika apply the same formula. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kwenye gari, kufungua kwenye gari kuangalia, ipo pale leseni. Wacha nimshukuru Mungu. Ilikuwepo kwenye gari siku zote. Haikuwa kwenye mkoba. Siku zote haikuwepo kwenye mkoba.
Ilikuwepo kwenye gari. Yaani hata akili yangu ilikuwa haijaiona ile leseni siku zote. Lakini ni kwa sababu unajua nachoongelea hapa ni kwamba matatizo mengine mengi yanayotokeaga tunayachochea tu. Tatizo dogo unalikuza linakuwa kama mlima. Likishakuwa kama mlima huwezi tena kuliondoa kwa sababu aliyelikuza ni wewe. Umelikuza kwa kutokuamini kwako. Kwa hiyo unahitaji level nyingine ya kulitatua lile tatizo. Sasa unakuta mtu yeye ni matatizo yake yote, akisikia tatizo mlima, akisikia tatizo jingine mlima, akisikia simu mlima. Kila wakati yeye yuko na milima ya matatizo. Mtu wa namna hiyo sijui kama anaweza kusurvive haya maisha, maana haya maisha yana hiyo milima mingi. Lakini natoa disclaimer pia kwamba sio useme kwamba sasa mimi haya matatizo yamenizidi, kwa hiyo nina yapuuza tu, yani watu wasile, watu wasinywe, sifanye kazi, sifanye chochote. Fanya kitu. Fanya nini? Ingia kwenye raha ya Bwana. Fanya bidii kuingia kwenye raha ya Bwana. Anasema huku mkimtwika fadhaa zenu zote. Mtwike hizo fadhaa zako yeye. Fanya makusudi, jenga mazoea, jenga tabia, tengeneza a body of knowledge, tengeneza maarifa ya jinsi ya kusort out issue zako. Ikitokea issue tunasema tuipeleke, tumkabidhi Bwana hii issue. Hatuwezi sisi kuitatua hii. Tukishamkabidhi sisi tunaiacha, tunamwachia yeye. Tusibebe tena hii issue kwa sababu tumemkabidhi Bwana. Jenga hayo mazoea, utaona matokeo yake. Tutaendelea na Wafilipi sura ya 4.